Kwa majina naitwa Violet Chonya, ni mkuu wa idara ya taaluma za jinsia, Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Karume, kampasi ya Zanzibar. Kuna faida nyingi sana za usawa wa kijinsia katika kugombea nafasi mbalimbali za siasa. Kwanza kikubwa mimi naona kwamba inaleta amani kwa mwanamke na mwanaume na pia katika familia, kwa sababu mwanamke na mwanaume wanapopewa ile hali ya usawa katika masuala ya uongozi, basi mara nyingi kunakuwa hakuna migogoro ambayo inaweza kutokea. Lakini pia ni nzuri kwa sababu ukimwezesha mwanamke, wanasema kwamba ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii nzima, kwa sababu mwanamke amekuwa ni chachu katika kuleta maendeleo katika nafasi mbalimbali, kwa sababu yeye ni mama, yeye ndo anayehusika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wanapopata nafasi za kushiriki katika uongozi na kuwasilisha mawazo ya wanawake wengi, sasa wale waliopo pembezoni ambao hawana watu wa kuzungumzia, basi moja kwa moja ina maana wanapewa au tunakuwa na ile hali ya kwamba wamepewa nafasi ya kusikilizwa na kushiriki kama binadamu kama wengine wanavyofanya. Lakini pia inaleta hali ya kuwa yani kwamba wao kama wanawake hawapati vitisho au ubaguzi wa namna moja ama nyingine. Ina maana kwamba nao wanakuwa empowered, wanawezeshwa kuweza kujitegemea wao kama wao na kuweza kusaidia familia zao, kusaidia watoto wao kama vile wanaume wanavyoweza kushiriki katika masuala mengine. Kwa hiyo mimi ninavyosema kwamba ili swala la wanawake au swala la jinsia katika nafasi mbalimbali, nadhani kwamba ni vizuri kila mwanamke akapewa hiyo nafasi katika kushiriki, kwa sababu kuna faida nyingi mbalimbali ambazo anaweza kuzipata kama mwanamke akipewa hii nafasi.